Subiri maokoto. Inakuja mihela hapa, mke wangu utafurahi, utaenda kunywa chai huko kwa bibi yako Binti Saidi, unampelekea visukari vinini ukiwa na
Wewe mwanaume, wewe, hayo maokoto yako, hizo pesa zako sitaki shilingi 10. Na haya matatizo unayotafuta haya, nitakukuta jambo.
Ala, umenipiga hapo. Haya.
Hivi mume wangu, mbona una mawazo? Kwani huko ulikoenda umeambiwaje? Na taarifa mbaya?
Da, mke wangu, wewe acha tu. Nasikitisha. Na kweli kikulacho tumboni mwako. Yaani mimi Manga kunifanyia hivi? Siamini hata kidogo.
Mbona unashangaza? Kwani nini kilichotokea huko?
Tumekwenda kwa Tolanga, tumembana, amesema kila kitu kuhusiana na hawa kuku. Manga ndo anahusika. Manga amemtuma Tolanga aje kuiba tena hawa kuku. Sasa sijajua lengo lake ni nini. Na Manga tushapanga vizuri tu kwamba mjomba tukimaliza katika hili mjomba anatoa kiasi kizuri cha pesa, na nilimtanguzia 100,000, lakini bado alikuwa na tamaa. Sasa sijajua ameiba wa kuku anaenda kuuza shilingi ngapi ili aridhike.
Lakini mume wangu, isije ikawa Tolanga anataka kuwagombanisha wewe na Manga. Liangalie hilo. Naka mimi ngoja kae tu pembeni.
Tolanga anajua kila kitu, ndio maana amesema yule Manga ana tamaa. Pale alipo tu kitu kidogo kugombana na mkewe ataka kuoa mke wa pili, kitu kidogo ataka kuoa mke wa pili. Kwenda huko kwao huko Mafia. Yule ana tamaa kama nini. Rafiki yangu lakini ana tamaa.
Basi ndio hatari.
Siamini kabisa.
Tola kayamwaga yote. Kila mlichokipanga kiko hadharani. Kwa hiyo Jafari anaamini, haamini, lakini kuku mmemtumania anajua. Kwa hiyo nilichokijia hapa, uende kwa Manga umwambie area hii yote asionekane, la sivyo aibu hiyo mtaani.
Oya, mimi Manga alinielekeza mshikaji wangu yani. Aliniambia watu simwambie, sema da. Si unajua bwana mazingira kuna kule, mimi sio mwizi wa kuku. Sema mimi nimeamini yule mtoto na leo Tolanga yule. Sio mwanaume mwenzetu yule.
Leo hiyo ndio umeamini. Yule mwenzio akishalewa yote anamwaga hadharani. Wanawake wa mji huu wote wa kijiji hichi hakuna anayemshobokea. Haya. Bindu. Naona ugeni.
Ah, si unajua bwana wifi yako mimi najilialia hapo.
Shikamoo.
Marahaba.
Sema nini sasa? Mimi ngoja basi nikafosi mazingira au vipi?
Sawa.
Na mimi nataka niende huko nikamuone huyo Manga.
Kwa hiyo ulikaa nyuma ukawa unatusikiliza uongo?
Sema tu nataka nikamjue Manga.
Oa mwanangu, mchongo umekuwa mchongoma kicha wangu. Ninavyokuambia Tola kaenda kusambaza kila kitu. Hadi bwana Kinyoni anajua kwamba wewe umemfuata Tolanga umemwambia kwamba nini akaibe wale kuku. Kwa hiyo mchizi anakutafuta.
Ala, ngoja kwanza tuanzie hapo hapo ulipoishia. Wenyewe wanasemaga kwamba siri ni ya watu wawili, mtu wa tatu kavunja siri. Why?
Ah, we babu vipi bwana, wewe ulikuja Uswazi hapo ukamkuta wewe hapa mama mtu ninavyokuambia. Si unajua afu acha kuchalaza babu. We vipi bwana wewe Manga?
Haya, sawa. Yasiwe tena yale yale ya Samsoni na Delila. Akakuvizia tena eh?
Akakata vilasa vongeje, ukabaki dhofu hali, huwezi kupiga dili wala kuchukua milioni 20.
Oya baria, acha kuongea mafumbo mbele ya mama mtu, mjui babu huyu.
Ala, kwa hiyo bwana Kinywele anajua kila kitu.
Kinywele anajua na hapo wenyewe anakutafuta. Sasa jichanganye tu hapo akutie mkononi.
Mama! Haya, hiya, hii. Ala, sasa ndugu yangu unanisaidiaje? Maana jamaa mafia lile leta tayari mimi tena sasa filiwa napigwa chepe tena.
Acha mapepe sasa. Wewe unajua leo wenyewe tunaenda kuforce mazingira yale night au jui? Tunaenda kuforce hapo wenyewe, kama tukiforce tu mazingira tunakukatia cha kwako unaondoka zako Mafia. Usidelay hapo.
Ha! Ala, wewe siku zote unakuaga na akili nyingi wewe. Hilo naye neno. Tukipiga mzigo nachukua hela yangu Mafia naenda kuchukua na mke wa pili huko huko, yani mbio nyingi. Sawa, hapa nimekuelewa.
Ndio hivyo tena. Sio na try try hapo Uswahilini akikukamata atakunyonya macho ujue. Watu wenzetu.
Haya tena.
Nifurahi naona eh?
Wakipi?
Unaambiwa siku zote asosikia la mkuu vunjika guu. Sasa hili hapa ndo umelipata.
Alafu wewe mwanamke, mbona unapenda sana pelepete pelepete, wewe unapenda kufuatilia mambo yangu wewe, lakini
Hivyo una akili timamu kweli wewe? Hmm? Una akili timamu kweli? Siku zote usema nakwambia asosikia la mkuu vunjika guu. Sasa utaenda kwenu Mafia, mimi naenda wapi?
wewe mwanamke, mbona unakuwa sana unapenda pelepete pelepete?
Pelipete nini wakati unaona kabisa hapa ushakuja kuambiwa kuna msala eh? Hivi una akili kweli wewe?
Hala, nakwambiaje, hakuna jambo linayemshinda manga. Mimi ndo manga kunyatelo zake. Nakwambiaje, kama niliweza kukaa na wewe kukuconvince mpaka kukuoa, nashindwaje jambo kama hilo? Si jambo dogo tu, Mafia tu shokolokotoji.
Una akili timamu kweli wewe? Unaoongea unasikia?
Nakwambiaje, hizo pelepete pelepete zako ndo zinazidi kunipa nguvu mimi. Nikishapata hela yangu mgao, aya Mafia naenda kuoa. Kaa hapo hapo we nini?
Wewe mwanaume, wewe mwanaume wewe. Nitakuja kukuua siku yake uungane family nipate kesi. Wewe endelea.
Mke wangu huyo,
Abe mume wangu.
kumekucha.
Nakuona.
Sasa mimi hapa naenda kule kwa mtaalamu. Mjomba akiamka utamfanyia utaratibu basi wa chai.
Mume wangu, huo ni wajibu wangu. Kama sipofurahisha wewe na familia yako, unafikiri mimi hapa nitaishi?
Mjomba, mjomba, mbona begi yangu sioni hapa nilipoiweka, iko wapi?
Naam mjomba.
Umehamisha?
Hapana mjomba.
Sasa imeenda wapi begi? Eh? Hii begi mimi si nimeweka hapa mjomba, nimeweka pale begi pale, limeenda wapi? Begi langu itakuwa limeenda wapi? Eh? Nisikilize mjomba. Msinichezee mchezo sawa? Huu ni mchezo tu mjomba, mimi najua.
Mjomba wanikosea sana, leta tamaa kwako mjomba.
Mjomba nakukosea nini? Yaani mjomba pesa yangu sioni, sema nakukosea. Wewe unajua nikoitoa pesa yangu mjomba. Mbona tunatena mambo ya ajabu bwana?
Umeliangalia vizuri lakini ulipoweka ndani.
Sasa mjomba mimi sina akili. Nikoweka begi pale hamna. Mjomba nataka tubishane. Ile hela unajua. Ile pesa mjomba, tutaona na wabaya. Udugu utakufa kwa ajili ya pesa. Eh? Mjomba, nani umemwambia kitu chochote kuhusu mimi?
Mimi mtu ambaye nimemwambia kuhusu hilo begi, kuhusu hizo pesa ni mke wangu na Manga tu.
Umeona sasa mjomba? Umeona unavyonizunguka? Kwa mjomba umeniuza, si ndio? Eh? Kwa mambo yangu yote umeweka nje. Mambo yangu yote hadharani, si ndio? Kwa kila mtu anajua mimi nimekuja na milioni 20 hapa.
Hapana mjomba, nimefanya hivyo ili mradi kuweza kupata ile kuku kwa haraka, na nilimwambia tu kuhusiana kwa mganga kule.